Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na uko nami Teleza Ngasa. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea kuwepo katika maeneo mengi ya nchi yetu, na pia kunatarajiwa kuwa na hali ya upepo mkali, na katika maeneo ya ukanda wa pwani upepo utatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa ukitokea kusini katika pwani ya kaskazini na ukitokea kusini mashariki katika pwani ya kusini. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa yanayotarajiwa kufikia mita 2 katika maeneo yaliyoko katika ukanda wa pwani. Hivyo wananchi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Kwa maeneo yaliyoko kaskazini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Kwa maeneo yaliyoko kusini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Na kwa ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuendelea kuwepo na hali ya ubaridi, na huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 5 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Asante kwa kuungana nasi na kwa heri.